Your life.
Karibuni katika awamu yetu ya pili. Natumai umepunga hewa. Karibu. Kuna mwanafunzi ambaye alikuwa na swali.
Alikuwa anaitwa Daisy. Daisy Waijiro, ulikuwa na swali eh? Daisy?
Wacha tuokoe wakati, atatuma swali lake.
Unaweza type.
Tunaweza endelea, atume swali lake tu. Tunaendelea na aina ya vitenzi, za vitenzi, na nataka tuangalie vitenzi vya pili, vitenzi vikuu.
Mwalimu.
Vitenzi vikuu. Vitenzi vikuu. Vitenzi hivi huwakilishwa kwa herufi ta kama halisi. Vitenzi vikuu. Vitenzi hivi vikuu ni vipi? Vitenzi vikuu huendeleza tendo kuu, huendeleza tendo kuu katika sentensi. Katika sentensi. Sifa nyingine ya vitenzi vikuu, haviwezi kujisimamia peke yake. Havitokei peke yake. Havijisimamii peke yake. Husaidiwa na vitenzi. Nimeeleza kwamba vitenzi vikuu ni vitenzi ambavyo vinaeleza tendo kuu katika sentensi. Vile vile haviwezi kujitegemea peke yake. Kwa hivyo vitenzi hivi vikuu hutumika katika sentensi wakati ambapo vinasaidiwa na vitenzi vingine, na vitenzi hivi ambavyo husaidia vitenzi vikuu huitwa vitenzi visaidizi. Vitenzi ambavyo vinasaidia vitenzi vikuu huitwa vitenzi visaidizi. Nataka kukupa mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Watoto wanapenda kulala. Watoto wanapenda kulala. Nina sentensi yangu katika ubao, watoto wanapenda kulala. Nimeeleza vitenzi vikuu hueleza tendo kuu katika sentensi. Wanapenda. Wanapenda ni kitenzi na tuna kitenzi kingine kulala. Sasa kati ya vitenzi hivi viwili ni kitenzi kipi ambacho kinaonyesha au kinaeleza tendo kuu katika sentensi yetu? Nachukulia kulala ni kitenzi ambacho kimebeba tendo kuu. Kwa hivyo nitawakilisha hivi, niseme kulala ni kitenzi kikuu. Pili nina mfano mwingine. Dada yangu anataka kuendesha trekta. Dada yangu anataka kuendesha trekta. Anataka ni kitenzi ambacho sitakueleza ni kipi sasa hivi, na kuendesha ni kitenzi. Ni kipi ambacho kinabeba tendo kuu katika sentensi? Kutaka, kuendesha. Kuendesha ni kitenzi ambacho kinabeba tendo kuu na nitakiwakilisha na taa kubwa. Sijasahau na anataka. Anataka vile vile ni kitenzi, lakini nitakueleza ni kitenzi cha aina gani, kwa sababu lazima tuangazie aina ya viambishi hapa.
Kuna viambishi ambavyo nataka tuangazie katika kitenzi anataka. Kwa hivyo muhimu ni kujua kwamba vitenzi vikuu kwanza huwa na sifa ya kutokeza au kutoa tendo kuu katika sentensi. Vile vile haviwezi kujitegemea, lazima viwe na usaidizi wa kitenzi kisaidizi. Kwa sababu tumeangazia vitenzi vikuu,
Hakuna swali. Hakuna.
vitenzi visaidizi. Hapo awali nimekueleza kwamba vitenzi visaidizi husaidia vitenzi vikuu. Sasa nataka tuelewe maana ya vitenzi visaidizi. Na vitenzi hivi huwakilishwa na taa kubwa na saa ndogo. Taa kubwa na saa ndogo. Kwa hivyo vitenzi visaidizi ni vipi? Sifa ya kwanza ya vitenzi visaidizi, jua ya kwamba husaidia. Sifa ya kwanza ni kusaidia vitenzi vikuu, kama nilivyokueleza hapo awali. Vitenzi vikuu, samahani, husaidia vitenzi vikuu. Sifa ya pili ya vitenzi visaidizi, hutangulia. Wakati ambapo vitenzi visaidizi vinasaidia vitenzi vikuu, hutangulia au huja kabla ya vitenzi vikuu. Hutangulia au huja kabla ya vitenzi vikuu. Nimeeleza ya kwamba hutangulia au huja kabla ya vitenzi vikuu. Sifa ya tatu ya vitenzi visaidizi, huchukua viambishi. Natumai wakati tulianza na aina ya kwanza ya vitenzi halisi, tulisema vitenzi halisi aina ya kwanza, tulisema tuna vitenzi halisi huchukua viambishi vya wakati au hali. Vile vile, haya, wacha turejelee halisi kidogo. Halisi tulisema huchukua viambishi vya wakati au hali. Vile vile vitenzi hivi halisi huchukua viambishi vya nafsi tatu katika umoja na wingi, na ngeli mnazijua. Kwa mfano kuna ngeli ya hawa, ui, hizi na kadhalika. Sasa tuko hapa katika vitenzi visaidizi na nimekuambia viambishi hivi huchukua viambishi vya wakati. Vile vile vitenzi visaidizi huchukua viambishi vya wakati, hali, vya wakati au hali. Nataka tuelewane hapa wanafunzi. Hivi ni viambishi ambavyo vinachukuliwa na vitenzi halisi. Sasa vitenzi hivi visaidizi huchukua viambishi vya wakati au hali, viambishi vya wakati au hali, viambishi vya nafsi au ngeli. Aha. Sasa hapa tuna viambishi kadha wa kadha. Hivi ni viwili tu, lakini hapa vitenzi visaidizi pia huchukua viambishi vya urejeshi, vile vile viambishi vya ukanushi.
Hivi ni baadhi ya viambishi ambavyo vinachukuliwa na vitenzi visaidizi. Wakati ninasema vitenzi visaidizi huchukua viambishi vya urejeshi, nitakupa mfano ya urejeshi. Kwa mfano, aliyekuja. Kwa mfano, aliyekuja. Aliyekuja. Umeambiwa ubainishe. Bainisha neno hili. Aha. Jambo la kwanza wakati unabainisha ni unateua mzizi wa neno, na mzizi wetu ni kuja, na nilikuonyesha jinsi ya kuteua mzizi wakati unanyambua katika hali tofauti tofauti. A, li, ye, kuj. Kuj ni mzizi, a ni kiishio. Sasa tuna a ni nafsi ya kwanza, nafsi ya tatu umoja, li ni wakati, aliyekuja. Huu ni wakati, li ni wakati, ye ni kiambishi cha urejeshi au kirejeshi, na kuj ni mzizi. Mwisho tuna a ambayo ni kiishio au tamati. Ukanushi, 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 tuna neno hakuja, hukuja, hukuja, hukuja. Huu ni kiambishi cha ukanushi. Hukuja, hukuja, kuja ni huu ni kiambishi cha ukanushi. Hizo ni baadhi ya sifa za vitenzi visaidizi, na ninatumai unafuata mwanafunzi, kwa sababu sifa hizi lazima ziweze kuzijua, kwa sababu unaweza tatanisha na vitenzi halisi. Jua ya kwamba vya vitenzi visaidizi nyingi kushinda vya vitenzi halisi. Sasa nataka kukupa mfano katika sentensi. Kuna sentensi ambayo nilikupa hapo awali ya dada yangu. Dada yangu anataka kuendesha trekta. Tumeangazia sifa za vitenzi visaidizi. Nimekueleza vitenzi visaidizi husaidia kitenzi kikuu. Kitenzi kikuu tulisema ni kitenzi ambacho kinatoa tendo kuu katika sentensi. Sasa nataka tuangazie vitenzi. Wakati tulikuwa tunabainisha vitenzi katika sentensi yetu, nilikueleza vitenzi, kitenzi kuendesha ni kitenzi kikuu, sababu ndicho kinatoa tendo kuu katika sentensi. Nikakwambia ni kitenzi na nikaeleza ya kwamba nitakueleza ni kitenzi cha aina gani. Sifa ya pili, wakati tumeeleza vitenzi visaidizi, tumesema vitenzi visaidizi hutangulia kitenzi kikuu. Kwa hivyo anataka ni kitenzi kisaidizi, na nimekuambia tunakiwakilisha na taa kubwa na saa ndogo pale. Anataka. Kwa nini tukasema ni kitenzi kisaidizi? Anataka. Kitenzi chetu anataka. Tumesema vitenzi visaidizi huchukua viambishi vya wakati, viambishi vya nafsi, vya urejeshi na ukanushi. Wacha tuangazie ni viambishi vipi ambavyo vimechukuliwa na kitenzi hiki. Mfano tuna a. Tuna a. A ni nafsi ya tatu moja. Nafsi ya tatu moja na ni wakati. Wakati. Wakati uliopo. Wakati. Ukiangazia viambishi hivi utaweza kujua anataka ni kitenzi kisaidizi. Kwa hivyo nikikupa mfano mwingine pale, watoto wanapenda kulala. Watoto wanapenda kulala. Watoto wanapenda kulala.
Wanapenda kulala, au umeambiwa ubainisha sentensi hiyo, na kulala ni kitenzi. Ukizingatia sifa ambazo nimekupa za vitenzi visaidizi, jiulize kitenzi kisaidizi ni kipi? Kitenzi kisaidizi ni wanapenda. Sababu gani? Kitenzi kisaidizi hutokea kabla ya kitenzi kikuu, na kulala ni kitenzi kikuu. Taa kubwa ni ya kitenzi kikuu, taa kubwa na saa ni kitenzi kisaidizi. Kama hakuna swali, kuna swali? Hamna?
Hamna.
Naam, tunaweza piga hatua.
5 minutes. 5 minutes.
Fine. Aina ya nne ni vitenzi vishirikishi. Aina ya nne ni vitenzi vishirikishi, na hivi ni vya jambo la kwanza ambalo ningependa ujiulize, vitenzi vishirikishi ni nini? Vitenzi vishirikishi huonyesha hali fulani ya kitu au mtu. Huonyesha hali fulani ya kitu au mtu. Sifa nyingine ya vitenzi vishirikishi ni kushirikisha samani. Sifa ya vitenzi vishirikishi ni kushirikisha nomino, kushirikisha nomino na nomino kwa jina lingine ni kiima. Kushirikisha nomino au kiima na maneno.